Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akataja dhambi nyingine zito nalo, na hili alilitaja kwa msisitizo, kwa sababu pengine pana baadhi ya watu wakalidharau, lakini kumbe ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa zaidi. Wajalasa, hii mara ya tatu hii akakaa Mtume, wajalasa, na akakaa, wakana muttakia, na alikuwa ni mwenye kuegemea, alikuwa amejiegemeza, amekaa mkao wa kuegemeza mwili wake kwenye kitu, ima kiti au ukuta. Alipotaka kulisema hili jambo la tatu, wajalasa, akakaa sawa sawa. Wanasema ulama, qauluhu wajalasa wa kana muttakian ay fa'tadala fi jalsatihi, Mtume akakaa sawa kwenye kile kikao chake, litambihi ala ahamiyati ma yaqulu watahdhiri minhu, kwa ajili ya kuzindua umuhimu wa kile ambacho anataka kukisema na kwa ajili ya kutahadharisha. Alikuwa ameegemea kwenye mkao wake akakaa sawa sawa. Faqala, akasema, ala, tambueni, bimaana min akbari alkabair, ni miongoni mwa yaliyo makubwa zaidi katika dhambi kubwa. Ala wa qawlu zur, tambueni na kauli ya kuzua, uzushi katika kauli ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa zaidi. Ukalizua jambo ambalo halina ukweli na ukalibambikiza kwa watu au kwenye jamii. Ala wa qawlu zur, tambueni na kauli ya kuzua. Hili jambo ni katika madhambi makubwa, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipolitaja amelitaja kwa msisitizo, akabadilisha mpaka mkao waliokaa. Ulama wanasema ni kwa sababu wengi wanalidharau jambo hili na wanalifanya, kumbe wanaingia kwenye balaa. Mtu anaweza kukwambia kawaida, nimeona nivunge vunge pale nimpige changa la macho, halafu tujipange kwanza. Yaani nimeona nizue, sema uongo kwanza bwana. Vipi ulimwambia bwana? Wapi bwana, nimetafuta story nyingine kabisa nikaileta pale, nimezua mimi. Kawaida watu wanafanya katika maisha, watacheka, watagongeana pale, siku imepita, kumbe wameingia katika madhambi makubwa zaidi. Qal, anasema Abu Bakra Arrawi, fama zala yukarriruha, hakuacha kuendelea kulikariri hilo neno, ala wa qawlu zur, zindukeni na kauli ya kuzua, zindukeni na kauli ya kuzua. Fama zala yukarriruha, hakuacha kuendelea analikariri hilo neno akilisema mara kwa mara, namna ya uzito wake. Hata kulna, masahaba wanasema mpaka tukasema sisi, laitahu sakata, laiti yeye mtume angelinyamaza. Walivyomuonea huruma, namna alivyolitamka ili neno mara nyingi, kana kwamba anataabika na hili jambo. Uongo jamaa, uongo,